Msanii Stupid Boy kutoka Kenya afariki dunia. Hii ni taarifa ambayo imeenea kwa kasi kikubwa mtandaoni na imewacha mashabiki, wasanii, content creators na wasanii wengi wakiwa na huzuni. Lakini leo sitaki tu kusema kwamba Stupid Boy amefariki. Nataka turudi nyuma kidogo. Stupid Boy alikuwa nani? Alianza wapi? Alijulikana kwa nini? Alipitia nini katika safari yake ya entertainment? Na kwa nini kifo chake kimewagusa Wakenya wengi kiasi hiki? Karibu kwenye Captain Nyota TV, mimi ni Captain Nyota. Stupid Boy alikuwa miongoni mwa majina yaliyotambulika katika ulimwengu wa Gengetone na digital entertainment nchini Kenya. Alijenga jina kupitia muziki, lakini pia alikuwa maarufu kama content creator akiwa na personality ambayo iliweza kumfanya audience imfuatilie hata nje ya muziki. Miongoni mwa nyimbo zilizomsaidia kujulikana ni G-Bag na Jag, ambayo ilimpa nafasi katika scene ya Gengetone na kumfanya jina lake lijulikane zaidi kwa mashabiki wa muziki wa Kenya. Lakini kama tunavyojua, safari ya msanii sio kila siku ni mafanikio. Kuna kupanda, kuna kushuka, kuna pressure, kuna marafiki, kuna disappointments na wakati mwingine kuna vita ambavyo mashabiki hawawezi kuviona. Moja ya sura muhimu katika maisha ya Stupid Boy ilikuwa uhusiano wake na Oga Obinna. Obinna aliwahi kujaribu kumsaidia Stupid Boy kubadilisha maisha yake na kumpa direction nyingine. Miongoni mwa mambo yaliyowahi kuhusishwa na msaada huo ni kumsaidia kwenda rehab pamoja na kumsaidia katika masuala ya maisha na kumfungulia milango ya kujifunza skills na kufanya kazi. Kwa wakati huo kulikuwa na matumaini kwamba Stupid Boy angeweza kuanza ukurasa mpya wa maisha, lakini safari haikuwa rahisi. Baadaye uhusiano wao ulianza kuwa na changamoto. Kulikuwa na disagreements, kulikuwa na maneno yaliyotolewa hadharani na hatimaye Obinna akasema alikuwa ameamua kusitisha kufanya kazi kwa karibu na Stupid Boy. Na Stupid Boy naye alijibu. Aliingia kwenye TikTok live na kuelezea upande wake wa story. Kulikuwa na frustrations, kulikuwa na hisia na kulikuwa na kipindi ambacho Stupid Boy alisema angeweza hata kuachana na muziki na kuendelea zaidi na content creation. Kwa mtu aliyekuwa akifuatilia story yake, ilikuwa wazi kwamba maisha yake hayakuwa straight line. Lakini leo baada ya taarifa ya kifo chake kuenea, mambo yote hayo yamekuwa historia. Watu hawajadili tena disagreements, watu hawajadili tena nani alikuwa right na nani alikuwa wrong. Badala yake, mitandao imejaa salamu za mwisho. Rest in peace Stupid Boy, fly high, rest in power superstar. Na watu wengi wanaonyesha namna ambavyo kifo chake kimewagusa. Mtu mmoja hata alieleza kwamba siku chache zilizopita alikuwa amemuona Stupid Boy kwenye set ya music video. Na hilo ndilo jambo linalofanya taarifa kama hizi ziwe nzito zaidi, kwa sababu jana mtu anaweza kuwa anapanga kesho yake, leo hayupo. Na hapa ndipo tunapata funzo kubwa. Wakati mtu yuko hai, tunaweza kugombana naye, tunaweza kumkosoa, tunaweza kumsema, tunaweza kutofautiana naye. Lakini mtu akiondoka duniani, tunaanza kumkumbuka mazuri aliyofanya. Tunaanza kusema alikuwa na talent, alikuwa na potential, alikuwa entertainer, alikuwa na watu waliompenda. Na pengine hii ndiyo sehemu ambayo industry yetu inapaswa kujiuliza maswali. Je, tunawapa wasanii wetu support ya kutosha wakati bado hai? Kwa sababu mara nyingi tunaona mtu akifariki ndipo tunaanza kuona jinsi alivyokuwa muhimu. Kuhusu sababu ya kifo cha Stupid Boy, hapa tunahitaji kuwa waangalifu. Kwa taarifa iliyotolewa kuhusu kifo chake, sababu ya kifo haijawekwa wazi kikamilifu. Kwa hiyo kama unaona rumors WhatsApp, TikTok, Facebook au sehemu nyingine zikielezea sababu fulani, usichukulie kila kitu kama ukweli. Tusubiri taarifa kutoka kwa familia au chanzo rasmi, kwa sababu katika kipindi kama hiki tunachohitaji zaidi ni heshima kwa marehemu na familia yake, sio kusambaza taarifa ambazo hazijathibitishwa. Stupid Boy huenda hakuwa msanii mwenye biggest catalog Kenya, huenda hakuwa na awards nyingi, huenda career yake haikufika kiwango ambacho watu wengi walitarajia, lakini kuna kitu kimoja ambacho huwezi kumpokonya. Aliweza kugusa watu, aliweza kuwafanya watu wamjue, aliweza kuwafanya watu wacheke, aliweza kuingia kwenye music scene, aliweza kujenga audience yake, na mwisho wa siku impact ya entertainer haihesabiwi kwa awards pekee. Wakati mwingine inaonekana kwenye idadi ya watu wanaosimama na kusema huyu mtu tulimpenda. Na leo baada ya maisha yake kukatika, swali linabaki, je, Stupid Boy angeweza kufika mbali zaidi kama angepata sapoti na mazingira sahihi? Je, angeweza kuwa mmoja wa majina makubwa zaidi katika Gengetone?
Je, content creation ndiyo ilikuwa njia ambayo angefanikiwa zaidi, au pressure za maisha na challenges alizozipitia zilimzuia kufikia potential yake? Hayo ni maswali ambayo hatutapata majibu yake yote, lakini tunaweza kujifunza kutoka kwenye safari yake. Kwa familia, marafiki, mashabiki na wote waliomjua Stupid Boy, pole sana. Mungu awape nguvu katika kipindi hiki kigumu. Na Stupid Boy, umepigana vita vyako. Umeacha kumbukumbu, umeacha muziki, umeacha content na umeacha story ambayo watu wataendelea kuzungumza. Rest in peace, Stupid Boy. Na wewe mtazamaji wa Captain Nyota TV, nataka kusikia kutoka kwako. Je, ulikuwa unamjua Stupid Boy kupitia mziki gani au content gani? Na kwa maoni yako, je, Stupid Boy alikuwa na potential ya kuwa one of Kenya's biggest artists? Andika jina la wimbo au kumbukumbu yako ya Stupid Boy kwenye comments. Tukumbuke mtu kwa mazuri aliyotuachia. Rest in peace, Stupid Boy. Mimi ni Captain Nyota na hii ni Captain Nyota TV.
Melody on the beat.
Yo,
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.